Jambo la kwanza utafanya mwisho ya mwaka, acha kunungunika. Sikupata nyumba, sikupata gari, sijui sikupata. Cha kwanza ni kushukuru. Geukia ndugu yako mwisho ya mwaka, mwambie acha mihali, mwambie vizuri, acha mihali. Shukuru kwanza. Na Biblia inasema kila mwenye nyumba ashukuru Mungu. Kila mwenye gari ashukuru Mungu. Kila mwenye pumzi. Unajua ukiingia msale ya reanimation wanaweza kulomba $20 wala $30 une heure. Sasa par jour unaweza pumua 20 000 litres. Donc par jour tukisabia frango ilipashwa lipa Mungu. Mtawisha kwenu Katoi, kwenu mvile mtauzisha juu muendelee kuishi. Lakini kwa neema anawapa pumzi bure. Ndio maana mtumishi wa Mungu anasema kila mwenye pumzi amshukuru Mungu. Weka mkono juu, sema Mungu asante kunifikisha tarehe ya leo. Hakuna ujanja, ni neema yako tu. Mimi si bora kuliko watu wengine, nimeishi kwa neema tu, katika jina la Yesu, amen. Shangilia kwa ajili ya ile kitu itakusaidia. Jambo la pili ambalo unatakiwa kufanya ni bilan ya jinsi umetembea katika maisha yako ya kiroho. Tumemkosea Mungu. Na acha nikwambie kwamba miaka yote hautakiwi kuwa ule ule. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Lakini mwanadamu lazima abadilike. Angalia umetembea namna gani mwaka huu. Mwaka mpya haiwezi kuwa kwako kama bado wewe ni yule yule. Kiroho au kimwili, unatakiwa kujua umetembea namna gani. Biblia inasema na kila alitajaye jina la Bwana aache maovu. Ina maana inaweza kuwa alikuwa analitaja kila siku, lakini ndani ya maovu. Ukipata fursa ya kufika mwisho ya mwaka, jitahidi sana kuangalia nini ilikushinda, umetembea namna gani. Ingalao mwambie Mungu nisamee, nianze mpya tena. Na ile inawezekana, kwa sababu kuna watu walikuwa wabaya sana zaidi yako, lakini Mungu aliwabadilisha walipojitambua. Msikimbilie kutafuta manguo ya mpya, mkimbilie kutafuta roho za mpya. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema, Bwana, nimeukosea, niumbie moyo safi. Kwa hiyo mwisho ya mwaka ni vya zamani sana vile ya kuweka manguo, oh, ndaivala mnoeli na unatia moka mbegu. Ni vitu ya zamani sana vile alikuwa wake tena leo. Leo mtu huwa anafikiri maisha mapya, na hii maisha mapya inawezekana. Jambo la tatu kubwa sana, usimalize mwaka na makonfli na watu. Konfli inazeekeshaka mwenye nayo. Konfli inatesaka mwenye nayo. Konfli inaweza kupitisha kwa njia ya mbali na unaacha njia ya karibu. Na ukikufa na makonfli hakuna kwenye utaenda. Nimesema kwa ibada ya kwanza, kuna watu tunawasamehe si kwa sababu bana merite pardon, lakini amerite kuwa enemy. Ukimfanya enemy unamuinua, njala inampiga, maisha inampiga. Ukimfanya adui ni kama unampatia heshima sana. Kwa hiyo watu wengine utajisikia tu kuwatosha mroho yako na roho yako ikae. Kuna mtu hata ukimsirikia hautambadilisha. Kwa tu watu wenye bana dhamiri na bana akili. Anaweza kukoseana na ngoo njoo kilomba msamaha. Kwa hiyo mwisho wa mwaka ikienea, hata ni ndugu wa jamaa, ujisikie kumsamehe. Hakuna kitu ambacho mtu hawezi samehe. Nimewaambia kwa ibada moja, kuna dhambi mbili haitasamehewa tu. Niliwaambia dhambi moja yenye haitasamehewa ni kukufuru Roho Mtakatifu.
Kufuru Roho Mtakatifu ni wakati wewe uko Freemason, uko magicien na unakamata Biblia unakuwa pasteur, unaishi maisha ya kutabiri bongo, huwezi ukasamehewa kwa sababu Mungu achangwe na uchawi. Lakini zingine zambi zote zinasamehewa. Haiko pastor tu, hata wewe uko pale unawasikia neno la Mungu, unaenda kwa nyumba ya wafumu, hautasamehewa. Mungu ni mwenye wivu. Hata unakuja Jehova Nisi, unaenda maloge, unaenda sijui mamaji, uko unashiletea laana we mwenyewe, kwa sababu ni kama unaambia Roho Mtakatifu hana nguvu, ijapokuwa Mungu ni mwenye uwezo. Dhambi ya pili yenye haitasamehewa ni kutokusamehe, kwa sababu maandiko yanasema Baba, utusamehe dhambi zetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Ina maana tusiposamehe waliotukosea hatutasamehewa. Ukiwa ndugu yako mwambie unisamehe Bwana. Mwambie usifuatane na mie. Mimi na kwa watu vile. Mungu atupe nguvu sana. Pia mtu huwa anasamehe juu ya amani ya roho. Exigence ya nne ambayo unatakiwa kuweka kwa kichwa chako mwisho ya mwaka, unatakiwa kuwafadhili, kwa Kiswahili kizuri, kuwaheshimu au kuwatembelea wazazi wako wa kiroho na wa kimwili. Usipoheshimu wazazi wako kiroho na kimwili, hauna maisha marefu. Hata awe kijijini, baba yako bado mzima, mama yako mzima, usikose kumpigia simu, kumtumia zawadi. Mtembelee, onana naye, ongea naye. Wazazi wenu wa kiroho, mwisho ya mwaka ilishaenea na haiko kijijini, yupo hapa anavala ble. Unatakiwa kwenda kumuona, hakwake na problem, na usiende mikono wazi, na hata zikatala ukizileta. Biblia inasema kwa njia hii mtakuwa mnabarikiwa. Mtu mmoja anipe ameni zaidi ya jirani yake. Mwambie tena jirani, tafuta wazazi wako. Ho, mie bashanitabiria kuchumba maombi kama mamangu ni mlozi. Vitu vitabaua ni ile machumba ya maombi ya unabii tu. Mtu aliyekuzaa, maandiko nasema heshimu baba, aiandike kusema heshimu baba mamako wa Kristo, heshimu baba mamako wa jakazi, heshimu baba na mama yako, awe nani, mheshimu. Na kama mama yako angelikuwa mlozi kabisa na ulikuwa mtumbu yake nefu, angeukulia mule mule, lakini ulitoka mwa ile tumbu na unakomaa. Heshimu wazazi wako. Tena wazazi hawaombake vitu vingi sana, wanaomba tu kumuonesha consideration. Na hata wazazi wa kiroho ni vile vile. Kiwa na conflict na mama yako kimwili, baba yako kimwili, mama yako anaweza kulaani na laana na kamata, na Mungu anakuwaka na raison. Juu Mungu akikonesha picha gisi mama yako alitesekaka na weye pendant 9 mois uko na muimpose position ya kulala 9 mois ukulipaka hata $1 mwa ile tumbu. Kuko mahoteli ya $200 par jour hapo, na ulikuwa na commande mwa ile tumbu, ni unasikia kiu ya Fanta, mama yako analomba mniuzie citron, kumbe ni makomande zako za mtumbu. Anakuzaa anafanya ingine 3 mois yenye alalake, ulikuwa unalia sana masikio. Anafanya 2 ans alikuwa sawa mwenda wazimu, uko naongea na mtu mwasemake bebe bebe, kanacheka kanafurahi, hakuna venye anakukamata.
Benye alikuwa anafichika sana kifua yake, lakini juu yako anaichomola hata mkanisa. Sasa wewe umekomaa, umefanyikiwa saizi, ulishajua français, unaanza sema ni mchawi. Ndio maana wengi katikati yenu mnalaana hata muolewi, hata amuoe, kwa sababu mliwachezea wazazi wenu. Uchungu wa kuzaa. Tuulize sisi wazazi. Na ukitaka ukorogane na mtu, uguse mtoto wake, unamkumbusha vitu vingi sana. Lakini pia wanaowahubiri usiku na mchana, hatukose kazi, lakini tumeitwa kwa hii kazi. Tunawaombea, tunahubiri, tunafunga kwa ajili yenu, lakini shukrani yenu mwisho ni madharau, ni matusi. Laana ya mzazi wa kimwili mimi naweza kuitosha kwa maombi inatoka, lakini ya mzazi wa kiroho haitoki. Unapoingia kwa conflit na mzazi wa kiroho, unaingia na conflit na destiny yako pasipo kujua. Ye mnafikiria wafanya siasa wengi wanakuja hapa tunawaombea, wanakuja kutafuta masauti, wanajua pouvoir iko kwa Mungu. Na Mungu akietabliri mtu anajua ni John alimweka pale. Wewe haushinde Mungu akili. Mungu akichagua mtu, Mungu anajua pourquoi alimwekaka pale. Sikia tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unatafuta kuwa na amani sana na wazazi wako na kuwapelekea zawadi. Walijiima wakafanya kila kitu kwa ajili yako, warudishie hata kitu kidogo. Mie mzazi aliyenikomalisha mpaka nikamnunulia nyumba na roho yake ikafurahi. Sauli alinizaa sikumuona, ningemuona ingelikuwa vizuri zaidi. Wengine hapa mjue valere ya wazazi wenu, lakini kuna siku mtawaona kwa picha na wako tena wakiwa wazima, muwatafute. Msiingie kwa ile makanisa ya kuwatenga sana na wazazi wenu. Zile chumba zote mnazunguruka za maombi, nguvu zao ni utenganishi. Anakutabiria na kuambia bwana wako ni nyoka. Sasa unafika bwana anataka kugusa, anasema nyoka shindo. Inapanda mbegu mkichwa yako mpaka ndoa yako inaharibika. Kule kwa huko naombea, kule kwa Jehova Nisi tunapaona suspect. Tunaona pusi kwa madhabahu. Njoo mimi mnapendaka. Atungekuwa na Mungu kama hatuko hapa tulipo leo. Ndio maana usimwamini mtu anayezoea unabii, ni mlozi au alizoea wafumu. Mtu akiweka misingi muunabii haponaki. Na kwake na position. Leo mnaweza kuwa bien, mais tena kesho wanamtabiria, unamsamia na kwambia shindwa mwanadamu, Bwana amekuona. Kwa sababu akili yake iko mbitu nyabina maana. Neno ya Mungu ni unabii zaidi ya unabii yote. Wote tuko naenda batuambie vyetu. Unasababu vyako. Sababu vyako. Vyako na visababu. Vyako na visababu. Hasa wanawake, ndio maandiko yanasema wale wanawake wajinga ni rafiki za unabii ya uongo. Wengi katikati yenu wanatekwa nyara usiku na mchana. Jambo la sita kubwa ambao unatakiwa kufanya mwisho wa mwaka ni kuchukia maisha yako ya sasa na kutamani Mungu akupe ingine. Kuko miaka yenye upasho kuwa tena kwenu, kuzaliwa kwenu, kukomalia pale, na unarendezea kwenu, na unazalia kwenu. Wewe uko esprit de mort, unapenda babako akufe wakie na pale. Chukie ile maisha. Heshima ni kutembeleana. Mtu mzima haishi na wazazi fasi moja. Chukia maisha ya kupewa manguo. Utapita kunyumba nikupatie kapitula. Juu unanifurahisha na karama yako. Mie kuna mtu alinipa kapitula kwa sasa kanisa. Mkupewa mko mazarao. Chukia ile maisha ya kusaidiwa saidiwa. Chukia maisha ya kutembea na miguu. Iko na madharau sana.
Unaangalia mwiko na gari mkanisa kama hayatoka, umfate, nipe lift. Na kila mwanapewaka lift anaongea sana mgari ya watu. Oh, vya dunia hivi vitapita, ni vanite. Usisemake vanite na yabigusa. Salomo alisema vanite après kuigusa. Na mwenye iko na gari, na mimi sina, tuko tu sawa. Samvula itanyesha, utabatiziwa bila pasteri. Kutembea na miguu si mapenzi ya Mungu. Basi mwenye iko na gari hata anamtegea mulonge itapata pine. Me wewe mwenye hauna